IJUE nguvu ya msamaha. Naongea na mtu hapa. Msamaha ni nini? Msamaha ni kuwa na moyo mweupe na wa upendo kwa watu. Msamaha ni kuwa na moyo mweupe na wa upendo kwa watu. Huo ndio msamaha. Naongea na mtu hapa. Msamaha ni kuwa na moyo mweupe na wa upendo kwa watu. Naongea na mtu hapa. Namba 2, msamaha ni kitendo cha mtu kukukosea na kumwachilia. Msamaha ni kitendo cha mtu kukukosea na unamwachilia. Unamtoa moyoni. Unasema nimemsamehe. Naongea na mtu hapa. Msamaha ni kile kitendo cha mtu kukukosea alafu wewe unaanza kumnyenyekea. Ngumu sana. Msamaha ni moyo ambao hauweki vitu ndani. Msamaha ni moyo ambao hauweki vitu ndani. Haleluya, mwana wa Mungu. Amina, amina. Leo sitaki kuona mtu anavuka mwaka na watu moyoni. Leo tunawaacha watu hapa, tunaenda na moyo mweupe 2025. Msamaha ni kuwa na moyo mweupe. Moyo mweupe. Moyo mweupe kwa watu wanaokuzunguka na unaoishi nao. Usipokuwa na moyo wa kusamehe, hauwezi kusamehewa na wewe. Usipokuwa na moyo wa kusamehe, hauwezi kusamehewa na wewe. Na wewe Mungu hatakusamehe hata siku moja. Usipokuwa na moyo wa kusamehe, hata wewe Mungu hawezi kufanyaje? Kukusamehe. Kwa hiyo kama hujamsamehe adui yako, na wewe Mungu hawezi kukusamehe. Haleluya. Andika, moyo ambao hausamehe Mungu hawezi kuufurahia. Biblia inasema ushinde ubaya kwa Inua mkono wako juu, punga hewani, sema leo nawasamehe.
Kwa wema. Leo nawasamehe.
Leo nawaachilia.
Leo nawaachilia.
Leo nawasamehe.
Leo nawasamehe.
Leo nawapenda.
Leo nawapenda.
Unapata wapi nguvu ya kutokusalimiana na ndugu zako? Yaani unagombana na ndugu zako mliozaliwa tumbo moja hapo hamuongei. Alafu uko hapa kwa jina la Yesu. Ukiamka asubuhi ukimwona ndugu yako msalimie. Ukimwona mnunulie zawadi, muonyeshe upendo. Alafu sio kwa unafiki, eti kwa sababu mchungaji kafundisha kanisani ndio unaenda kuonyesha kwa unafiki. Nenda kaonyeshe kutoka ndani ya moyo
wako.
Nifungulie kitabu cha Marko 11. Marko 11 kuanzia mstari wa 24 mpaka wa 26. Umesikia hapo?
Amen.
Samehe. Unaingiaje mwaka mwingine na watu moyoni wewe? Ili babako